Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokukusanyia habari zote za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania na mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy. Nami nikusihi tu kama ni mpya tu katika channel yetu hii, kabla hujafanya chochote, nikusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Nami sitaki kuchosha wala kupotezea muda wako, lakini habari kubwa tuliokupa na usiku leo, kubwa kuliko zote kabisa, ni kuhusiana na klabu ya Simba Sport Club, wekundu wa Msimbazi, kuhusiana na mchezaji waliyekuwa wamemsajili aitwa Nelson Okwa. Okwa bwana, yeye alikuwa ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu ambaye Simba Sport Club walimtoa huko nchini Nigeria katika timu ya Rivers United, na hatimaye Simba wakamsajili katika kikosi cha mnyama Simba, Simba Sport Club, ambapo tunaona mchezaji huyu alikuwa na kiwango kizuri na cha moto kabisa, ambaye alikuwa ni mwamba mwenye kufanya vizuri sana katika upande wa klabu ya Simba Sport Club. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, kiwango chake kilizidi kuwa bora, lakini hatimaye akaanza kufifia, yani kiwango chake kikaanza kupotea siku hadi siku. Alipokuwa katika upande wa mazoezi, bado uwezo wake, kiwango chake kilizidi kupungua, lakini kila alipopewa nafasi naye ya kucheza pia, bado kiwango chake hakikuweza kuridhisha. Lakini hatimaye mchezaji huyu Simba Sport Club wakaamua kumtoa kwa mkopo, akaenda kucheza katika timu ya Ihefu. Lakini bado hata alipoenda kule bado mambo hayakuwa mazuri, na bado alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Simba Sport Club, lakini bado kiwango chake hakikuwa kizuri, bado kilikuwa hakiridhishi kabisa Nelson Okwa. Lakini hatimaye tunaona mkataba wake na Simba Sport Club umeweza kumalizika mwishoni mwa msimu huu 2022 2023. Msimu wake Nelson Okwa umeweza kumalizika dhidi ya Simba Sport Club, lakini sasa na yeye thank you ikaimemuhusu. Lakini sasa mchezaji huyu wakati anaondoka na kuachana na Simba Sport Club, kapewa mshahara wake, kila kitu, kashamalizana na Simba Sport Club na aweze kurejea huko nchini kwao Nigeria. Lakini sasa kabla ya kuondoka mchezaji huyu ameweza kutoa lawama nyingi sana na ameweza kutoa maneno mengi sana ambayo watu wengi na hasa mashabiki wa soka la mpira walikuwa hawayajui, ambapo mchezaji huyu amesema kwamba yeye alikuwa akifanya mazoezi ya nguvu ya kutosha, lakini katika upande wa mpira alikuwa hapewi nafasi ya kuweza kucheza, alikuwa hapewi nafasi ya kuweza kuanza kucheza, lakini pia alipofanya vizuri hakuweza kupewa nafasi, na pia ameweza kutoa lawama zake na kusema kuwa kocha wa klabu ya Simba yeye alikuwa anapangiwa wachezaji ambao waweze kuanza katika mchezo waweze kucheza, na wengine alikuwa anapangiwa wasianze. Lakini yeye baada licha kufanya vizuri katika upande wa mazoezi na kiwango chake kuwa kizuri sana, bado mchezaji huyu Nelson Okwa hakuwa akipata nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo, na hata kipindi cha pili bado alikuwa anapata changamoto, yani alikuwa haingizwi, bado alikuwa anakaa benchi. Ni mara moja moja sana mchezaji huyu alikuwa akipata nafasi. Ameweza kulaumu na kulalamika ni kwa nini walikuwa wanafanya upendeleo wa hali hii. Yani yeye amesema Nelson Okwa tokea aje katika klabu ya Simba amewahi kucheza mechi moja tu, ambayo hii yeye ndo aliweza kupata nafasi ya kuanza katika kipindi cha kwanza, lakini ni baada ya hapo hakuwahi kupata tena nafasi ya kuweza kucheza kipindi kuanzia kipindi cha kwanza, yani hakuwahi Pata nafasi labda tu kipindi cha pili, na chenyewe ni cha kulenga na manati, yani mara moja moja sana. Hatimaye mchezaji huyu amemwaga sumu nyingi sana na kusema kwamba kocha alikuwa akipangiwa wachezaji ni wapi waweze kuanza kucheza na kina nani waweze kukaa benchi waweze kucheza kipindi cha pili, lakini yeye nafasi zote hizo alikuwa hazipati. Kwa hiyo ametoa lawama nyingi sana na amewaomba uongozi wa Simba Sport Club aweze kumkatia tiketi ya ndege basi aweze kurudi huko nchini kwao Nigeria, maana hatamani tena kucheza hapa Tanzania. Lakini inasemekana fununu zingine kuwa mchezaji huyo Okrah katika timu za hapa Tanzania angetamani kucheza katika klabu ya Azam Sport Club na sio timu nyingine tena, wala sio Simba, maana yeye mpaka sasa hivi hataki kusikia kabisa neno Simba. Yani katika upande wa Simba amejitoa kabisa, hana hamnao hata kidogo, yani hahitaji tena masuala ya Simba. Kwa hiyo mchezaji huyu Nelson Okrah ameweza kumwaga sumu nyingi, lakini mpaka sasa muda wote atarejea huko nchini kwao Nigeria akaweze kutulia huko, lakini yeye na Simba ndo imeishia hapo, na senki yake ndio ishamuhusu na ameshakwisha kuondoka kwa Simba tena, hayupo tena, licha kutoa lawama na kulalamika hivyo. Hatujui kama maneno aliyosema yana ukweli ndani yake au kama yana uongo, yeye mwenyewe ndiye anayejua, lakini ukweli ndo huo. Mchezaji huyu hatakuwa na Simba tena, atarudi huko nchini Nigeria. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Unaweza ukatuma komenti yako nasi tutakujibu, lakini kama ni mpya tu katika channel yetu hii, nikusihi tu uweze kusubscribe na kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yoyote. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.